Piga mpira mrefu huku sasa. Yakubu kazidiwa ujanja na Lawrence Okoti, nafasi nyingine tena kwa Kenya kule, nafasi ndio kwa weka ndani Lawrence Okoti. Anasema anatumia akili sana Lawrence Okoti. Lawrence Okoti akiwatanguliza mapema tu kipindi hiki cha pili vijana wa Kenya Harambee Stars. Lawrence Okoti akiandika bao la pili, mlinda mlango Ramadhan Ndikumana wa Burundi akijaribu kuwalaumu na mashabiki hao wa Kenya pia wapo humu. Lawrence Okoti, tizama, alikwenda akatoa tena Lawrence Okoti akakutana nayo tena njiani. Lawrence Okoti akaweka kwenye kamba, ilikuwa hakuna namna, aliweka pembeni mlinda mlango Ramadhan Ndikumana hakuweza kuona, aliwekewa nzuri ile na akaitendea haki pasi ya William Mwangi akiweka uzuri kambani na akiwatanguliza Tambwe kwa Yakubu Wimana. Papi Nkurunziza kinakataa kule Amos Wanjala. Hassan Kisao kwa Adrian Kibeti. Hassan Kisao sasa, Hassan Kisao, Hassan Kisao, sijui itakuwaje. Hassan Kisao kataa kule mlinda mlango, lakini basi anakwenda kuhakikisha kule kwenda chuma cha pili, chuma cha pili. Hassan Kisao, Hassan Kisao akiwaandikia Kenya bao la pili, yale yale ya robo fainali 2019 anataka kwenda kutimia. Hassan Kisao akitanua uongozi kwa vijana wa Kenya,
Second goal for Kenya, scored by player jersey number 7, Hassan Kisao.
ikiwa ni hoi hoi na furaha kwa vijana hawa wa Kenya. Hassan Kisao, nyota wa AFC Leopard, mlinda mlango wa Burundi Ramadhan Ndikumana haamini, lakini ndio hivyo.
Substitution for Burundi, out player jersey number 11, Papi Nkurunziza.
Tizama mpira ambao ulipigwa ukakutana na hiyo hapo Hassan Kisao,
In player jersey number 10, Saif Martin Kazoza.
kama kulikuwa na kajambo fulani hivi. Tizama Hassan Kisao na Amis Junior Records, hiyo hapo akapiga mlinda mlango akakataa, lakini akasema ngoja nikahakikishe.
Mabadiliko kwa timu ya Burundi, anatoka mchezaji mwenye jezi nambari 11 Papi Nkurunziza, anaingia mchezaji mwenye jezi nambari 12 Saif Martin Kazoza.
Hiyo hapo akaenda kuimalizia mwenye Hassan Kisao, akamalizia na kifua. Hiyo hapo Hassan Kisao kwenda kumalizia kabisa, kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa, na wakati wa kilalama kama haya, anaondoka tena bado kwa Kibeti. Kibeti anaamua, Kibeti we, Adrian Kibeti, Kibeti, Adrian Kibeti, chuma cha tatu, nyota wa Nastic Sports Academy pale nchini Hispania, akiandika bao la tatu na kumaliza pengine mchezo, kufifisha matumaini kwa vijana wa Burundi kwamba wanaweza ku come back, lakini inakuwa ni ngumu pengine.
Third goal for Kenya, scored by player jersey number 10, Aldrin Kibet.
Kibeti, Adrian Kibeti akiandika bao la nne kwake.
Goli la tatu kwa timu ya Kenya limefungwa na mchezaji wa jezi nambari 10 Aldrin Kibet.
Tizama, alitoka nayo katikati ya uwanja, akahesabu mmoja baada ya mwingine, akambakiza mlinda mlango Ndikumana Ramadhani, hana la kufanya, akaiweka pembeni.
Substitution for Kenya, out player jersey number 7, Hassan Kisao.
What a finish!
Replaced by player jersey number 10,
Adrian Kibeti huyo hapo akaiweka pembeni, hawezi kuidaka ile Ramadhani Ndikumana, akiandika chuma cha tatu kwa vijana wa Kenya.
number 11.
Nusu fainali hii ya pili kwao ikiwa endelea vizuri kwa kweli, vijana wa Kenya wakutanguliza mguu mwingine fainali.
Substitution for Kenya.
Huyo hapo. Haya, sasa nafasi nyingine tena tengenezewa huko, lakini kasimama imara kule. Haya, nzuri. Rogers Obusu, Rogers Obusu, hey, Rogers Obusu anaingiza nafasi nyingine tena kule, nafasi ndiyo kwa Kenya kuweka chuma cha nne, kataa kule, mlinda mlango weka ndani kule, anaingia kambani, super sub Louis Igavi. Na wakati huo huo dakika 90 zikikamilika, Vijana wa Kenya wakiibuka na ushindi wa bao 4-0. Tizama bila kuanza hivyo na Rogers Ibusu akaingiza ndani kule, akatengewa mwamba huyo hapo, kikatandika shuti akamalizia Igavi.
Fourth goal for Kenya scored by player jersey number 9, Lewis Ingavi.
Tizama hiyo bila nzuri ya Rogers Ibusu, ikakutana na mwamba huyo Ezekia akamtengea Wangaya Kevin, lakini mlinda mlango akashindwa kuondoa, akamalizia mwamba huyo Igavi.
Of the match and the final result is Kenya 4, Burundi 0.
Chuma cha nne, Burundi hawajapata chochote.
Kipindi cha pili kinamalizika kwa matokeo ya Kenya goli 4, Burundi 0.
Mchezo wa tatu mfululizo vijana wa Kenya wakishinda mabao 4-0. Walishinda dhidi ya Djibouti, wakashinda dhidi ya Sudan.